Naam, shalom, shalom. Najisikia kucheka kwa ajili ya ndoto za kijinga hizi. Nali ndoto la kijinga jinga hapa ambalo unajua tunaota mandoto mengi sana. Sasa mengine unashinda hata kuelewa. Sasa nikamwona mtu kavaa nguo imeandikwa uchaguzi. Afu anaweka boksi la kura. Yaani mtu mwenyewe anaitwa uchaguzi, afu tena ameweka boksi la kura. Yaani kama sehemu fulani watu walikuwa wanataka sijui wanajiandaa kupiga kura hivi. Lakini ni mahali panaonekana kama ni mahali fulani ambapo yani siwezi kupaelewa ni mahali gani mazingira hayo. Sasa nikaa kama nikasema ngoja hii ndoto nichore. Sasa si nikamwona ndege anatoka kule juu, yani kama tai hivi. Umeona imeandika mandoto ya kijinga hii. Yaani ndoto ya kijinga, unajua kuna mindoto mingine unaota hata utamani hata kusimulia ni kama mindoto ya kijinga jinga tu isiyokuwa na maana yoyote. Sasa ningesema ngoja tu niiweke, yani hata kama kichekesho tu watu kuwachekesha watu, basi wacheke tu hapo basi waone basi. Basi nikaona hivyo bwana. Sasa baada ya kuona hivyo, kuangalia hiyo hapo nimeona yule ndege anakuja. Pap, ndege anakuja, ndege anakuja kuja mpaka hapo. Kufika hapo kamdonoa huyu mtu huyu, kamdonoa nguo yake hii. Kaanza kumburuza. Buruza we, kaenda naye kapaa naye mpaka huku juu. Unaona? Sasa huyu ibidi ang'ang'anie lile box lake. Huyu ambaye amevaa nguo kama kanzu ilikuwa hivi ambayo imeandikwa uchaguzi. Yaani si ndio ilikuwa kama jezi zao hivi imeandikwa uchaguzi. Sasa imeshikwa ile nguo ikavutwa hivi na ndege hilo likawa limeivuta likaja na amebeba na ameshika na ile nani yake. Yaani amevutwa kutoka yani kutoka huku chini huku. Akawa amevutwa huyo ndege kama tai hivi anapaa naye. Sasa najiuliza anapaa naye anaenda naye wapi? Sasa hapa yani tai huyu ndege tai. Haya sasa ndege tai, alafu tangu lini mtu akaitwa uchaguzi? Yaani ni mtu ama hii nguo inaitwa uchaguzi au ni yani ina maana mtu ndo anaitwa uchaguzi? Yaani kuna mindoto ya kijinga. Yaani nimeota ndoto ya kijinga jinga sana. Juzi hapa nikaota tena kiongozi mmoja amepita sehemu, yani nilikuwepo sehemu hivi, kiongozi mmoja mkubwa sana kapita, alafu eti nguo sijui ikawa imechanika nguo yake, yani ikawa kama imechanika, na nilihadisia yani sikutaka hata hiyo, hata sikutaka hata kutoa. Ndoto kama naona zingine kama za kijinga jinga hivi. Ikawa kama imechanika hivi. Sasa ikabidi watu wakatumwa, nendeni mkaite nguo, nendeni mkaite nguo tumfunike. Lakini ni kiongozi, anaonekana ni kiongozi mkubwa. Kiongozi mkubwa. Akavalishwa ile nguo, mara vikapotea pale. Nikaona kama tuko sijui kwenye yani chumba fulani hivi, kama watu wamekaa. Kuna siku moja nakumbuka, mnafahamu, niliwaambia kwamba nimeota kanisani kwangu, yani kanisani kwangu, yani nikashangaa sana, nikaota kanisani kwangu kule Tanga pale. Nikaota yani viongozi wamekuja, viongozi wengi. Na inaonekana kabisa ni viongozi wa nchi kabisa. Nikaona kabisa kama vile kama mheshimiwa rais hivi. Sasa nakumbuka nilihadisia ile ndoto. Nilihadisia sijui kwenye nilikuwa na ubili. Wakawa wanafanya vikao nyuma ya, yani tukawa tumefurahi kweli, viongozi wamekuja leo kufanya vikao kanisani, lakini wakawa wamezunguka kule nyuma ya kanisa, wanafanya vikao kule nyuma ya kanisa. Sasa kuzunguka kule nyuma ya kanisa bwana, kumbe ni bahari, yani kumekaa kama vile bahari, alafu kuna ka sehemu ka nchi kavu, yani kakisiwa hivi, lakini ni pale pale nyuma ya kanisa. Kanisa langu mimi aliko baharini actually. Lakini sasa ni vitu tu vya kushangaza. Unajua ndoto zina mambo ya ajabu. Sasa unaona vitu kama hivyo. Yaani eti unaona kabisa viongozi, namuona rais kabisa yuko na watu wameweka kikao kabisa, kikao makini. Nikazunguka pale wameweka kikao makini sana. Lakini wamepitia kanisani, wameingia yaani kwa njia wamepitia kanisani, wamekuja vizuri tu kwa heshima zote kabisa, tukawavusha, tukawapitisha huku nyuma, wakatokea upande wa pili ambako ni kumbe ndio kuna bahari, na kati pale hakuna bahari. Kwa hiyo ndoto ni vitu vya kijinga jinga sana. Kwa hiyo kama hivi, yaani sanduku la kura, huyu anaitwa uchaguzi, mara limetokea jindege hilo hapo. Ndoto hii ya kijinga hii, yani hii ndoto ya kijinga. Hilo likabeba, likambeba huyu.
Alivaa nguo la uchaguzi na kura vuu, akavurumushwa, wakapelekwa huko, kaluka naye juu, sijui anaenda naye wapi, sijui ni mbinguni, sijui anapeleka anamhamishia wapi, hata sijui. Yaani sijui anakompeleka huyu na kwenda kumtupa, sijui anaenda kumhamisha, sijui si anamhamisha, sijajua. Yaani niona tu anamvuruza juu kabisa huyo, nikasema tai waga wana tabia kubeba watu, yani watu watoto wa kimo fulani wanabebwa. Kwa hiyo nikashangaa ili tai limembeba mtu pamoja na sanduku lake, naye hakuachia sasa ili sanduku. Ah, jamani, haya ni maluelue au nini haya? Au ni maluelue ya kuelekea uchaguzi? Maluelue ya kuelekea uchaguzi nini haya? Yameniingia. Eh? Hii ndio nini sasa? Eh? Ila kwa vile unajua sisi watumishi wa Mungu, unajua unaweza kuota mandoto mengine ya kijinga, mengine na kumbe sio ndoto ya kijinga, ina tafsiri. Sasa mengine mimi waga nasema kama ni ya kweli ndoto, basi tutalitafsiri tukio la hiyo ndoto tutakapoona kitu fulani kimetokea kinachofanana na hicho kilichotokea. Kwa mfano hapa boksi na huyu wakabebwa au wanapelekwa sijui wapi. Tukiona kwamba kumetokea kitu kama hicho, labda maboksi ya kura sijui yamebebwa, tasema labda inawezekana ilikuwa inaonyesha kwamba kuna maboksi ya kura yatabebwa, yataibiwa. Sasa ataibiwa huyu tai ni nani? Ndege ina maana? Ndege au inamaanisha nini? Malaika kwamba wamebeba. Bwana, tafsiri nyingine bwana tuziache kama zilivyo bwana. Haya mambo ya kiroho tuyaache kama yalivyo, tutatafsiri hapo tutakapoona mambo yamefanana na yani imetokea yanayofanana na hivi. Nabii wa Ishara Tanzania, mtu analetewa habari na Mungu na kuwapa watu kuweza kuyatafakari na kujua matokeo yake. Basi yatakapotokea, Mungu atanipa kuwatafsiria, kuambia hii ndoto kama ni kweli itatokea, kama ni kweli. Sina uhakika sana, ila najua kama ni ya kweli itatokea, maana yake itatokea kitu cha kina maana hivyo hivyo, alafu nitakuja kuwasimulia nini maana ya hii ndoto ya kijinga. Nabii wa Ishara Tanzania, bye.